Akizungumza na Mlimani TV hii leo, amesema kuwa mchango wa waasisi bado ni mkubwa sana, hususan katika masuala ya kisiasa, ambapo kwa wakati huo wao walisaidia sana kuipatia Zanzibar uhuru kutoka katika mikono ya sultani mnamo mwaka 1963, huku akiwataka Wazanzibari kwa sasa kugeukiwa katika mapinduzi ya kiuchumi.
Kwa tathmini fupi ni kwamba mpaka sasa hivi kwa kiasi kikubwa sana bado tunaona mapinduzi yanaenziwa kwa kiasi kikubwa, ambapo swala zima lililosababisha hadi tukawa na mapinduzi yale ni uzalendo uliotukuka na utaifa wetu kutoka nje na kupambania sasa tunahitaji kuwa huru. Lakini tutambue ya kwamba kwa sasa hivi vita iliyopo kubwa na mapinduzi ambayo sasa hivi yanatakiwa yafanyike ni mapinduzi hasa ya masuala ya kiuchumi.
Kwa upande mwingine, Seif Haruna Eid amegusia suala la amani ambayo itawasaidia katika kuimarisha malengo ya uchumi wa bluu ambao ni sera mpya iliyoanzishwa na Rais Hussein Ali Mwinyi aliyeko madarakani kwa sasa.
Na mapinduzi haya hayawezi kufanyika pasina kuwa na uzalendo, pasipo kuwa na umoja, lakini pasina kuwa na amani na mshikamano. Tukiwa na amani na mshikamano, uzalendo na umoja, tunaweza kuyafikia mapinduzi haya mengine ambayo ni mapinduzi ya kiuchumi, ambapo tunaona sera hii ya uchumi wa bluu kwa namna moja ama nyingine itaenda kuleta mapinduzi makubwa na kuongeza pato kubwa la bahari la rasilimali hizi zinazopatikana ndani ya bahari ili kuweza kuisaidia Zanzibar na Tanzania kiujumla.
Modesta Mwambene, Mlimani TV, Elimu Kwanza.